Waumini ambao tuna madhambi yetu na sisi tunamvumilia Mwenyezi Mungu, tumvumilie, anatuomba sisi tumvumilie, na kwamba wakati yeye na Mola wake anamuudhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nafsi, mashehe zangu, ni kitu kibaya sana. Kikubwa tu sisi ni kuikataa nafsi yetu inachotaka. Unaweza ukalala mashehe, subuhi kuamka, unataka kuamka asubuhi, nafsi inakwambia sasa, mbona ndo kumenoga, ndo kumenoga sasa hivi. Sasa una nini usingizi huu eh? Yaani usiposema naamka, alafu kisha amka tu, maajabu ya salatu alfajiri. Ukisha amka tu ukatupa shuka ukasimama pale ukasema basi, wallahi unaona hivi nilikuwa na nimekuwaje? Lakini nafsi inakwambia ah, si utakuja kulipa inshallah, utakuja kulipa baadaye, utaswali tu. Umeona, nafsi ni kama mtoto mdogo wanasema an-nafsu katifu, nafsi ni kama mtoto mdogo. Wewe mwenyewe katika kufanya amali lazima uangalie haya matamanio ya nafsi ni yakatae. Lakini nafsi ikikutana sasa na sheitani anaihimiza mule tena, yenyewe na mambo yake, lakini na sheitani akiwepo, kama Sheikh alivyotusomea aya hapa kwenye wakati anatuswalisha, anasema kamathali shaitani, kama vile mfano wa shaitani, idh qala lilinsani, pindi aliposema kwa mwanadamu, ukfur, kufuru, kufuru, falamma kafara, zama alipokufuru tu mwanadamu, qala inni bari'un minka, akasema mimi niko mbali na wewe kabisa, sijakushawishi, sijakushawishi, ni wewe umefanya mambo kama haya, si mimi simo, mimi simo.
Amekataa.
Inaendelea fakana akibatahuma annahuma fi nari khalidain. Anasema ikawa mafikio yake ni pamoja na wewe aliyekushawishi, mafikio yake sheitani na wewe mwenyewe aliyekushawishi, finnari, ni katika moto tena, khalidaini, mnakaa humo wote ndani ya moto. Umeona sasa, sheitani anakushawishi afu baadaye anasema sio mimi. Sheitani mashehe, kuna wakati anaweza akakushawishi jambo alafu ukafanya mambo mpaka yeye mwenyewe tena anasema ah, hapa sasa umezidi. Yaani mpaka anasema umezidi. Na huwa anasema kwani mimi kilichonitoa ni nini kwenye rehema za Allah? Anasema ni ile tu, sio msujudie Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu namsujudie, hamna shida. Msujudie Adam, usjudu li Adama, msujudie Adam. Hiyo tu ndo aliyokataa, sio kumsujudia Allah. Alikuwa anakimsujudia Allah vizuri. Sasa anaona kama mimi nilikataa kumsujudia tu Adam, alafu wewe wiki nzima mashehe hujaswali au swali Ijumaa tu au kaswali asubuhi swala mbili hujaswali. Shetani wakati mwingine, alafu wakati huo huo kuna jamaa yako unamtafutia mambo ya kumroga, alafu wakati huo huo kuna umedhulumu. Shetani kuna wakati mwingine anaona hivi huyu akaingia pepo ya nani? Akaingia pepo ya nani? Kwa mimi nimekataa kumsujudia Adam. Kumsujudia Adam mashehe sio sijida kama hizi, ni kumpa heshima. Yaani kumpa heshima. Sasa kama mimi nilikataa kumpa heshima Adam, nikafukuzwa. Sasa hawa ambao wana, kwa hiyo wakati mwingine naye anatushangaa. Kikubwa nafsi zetu tuzitengeneze, tukatae mambo mengine. Inakusumbua, kataa. Inakwambia utaswali tu baadaye, swali wakati huo maisha yako. Hicho cha muhimu sana. Tumepata shilingi elfu.